إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. رواه أبو داود وصححه العلامة الألباني. عباد الله، Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ambaye ndiye mfano mbora kabisa wa Muislamu kumuiga katika mafunzo yake mazuri aliyotufundisha ni kujipamba na tabia njema, bali na akataja fadhila nyingi anazozipata Muislamu kwa kujipamba na tabia njema. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyopokea Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, asema alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata as-sa'im al-qa'im, hakika mu'min huweza akadiriki na kufikia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya tabia zake njema, daraja za wale wenye kukithirisha kufunga na kukithirisha kusimama kisimamo cha usiku, watu walio na ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada nyingi wanazozifanya. Huyu mu'min akazifikia daraja hizo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupata utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya tabia njema anazojipamba nazo. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mfano bora katika hilo, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe una tabia zilizokuwa bora kabisa. Ibadallah, tabia hizi zilizo bora kabisa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja fadhila zake nyingi, wanaopasa zaidi kufikishiwa wema huu na tabia hizi njema ni wale tuliowaacha katika majumba yetu. Isiwe Muislamu itakuwa pamoja na wenzako na marafiki zako wa kusifu kwa tabia yako njema, lakini ukifika nyumbani ukawa ni muovu wa tabia, mfano wako hakuna. Ibadallah, katika kueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ubora wa Muislamu kujipamba na tabia njema, an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamah ahasinakum akhlaqa, rawahu at-Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaelekezea maneno haya umma wake, awaambia hakika miongoni mwenu wale wanaopendeza zaidi kwangu mimi na watakaokuwa karibu zaidi na mimi siku ya kiyama ni wale walio na tabia njema. Kwa hiyo kwa kadri ya vile unavyojipamba na tabia njema, Wazidi kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupendeza zaidi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tabia hizi njema, turudia tena, wabora wale kuwa kuonyeshwa tabia hizi njema ni wale tuliowacha katika majumba yetu, wake zetu na watoto wetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, faya ayuha an-nasu ibadallah. Katika msururu wa khutab tunazotaja namna alivyoamiliana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake, ili awe ni mfano mzuri kwetu sisi kuiga na majumba yetu yapate utulivu na raha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mutawadhi, ni mnyenyekevu sana, haswa anapokuwa katika nyumba yake. Rawa al-Bukhari عن الأسود رحمه الله تعالى قال: سألت عائشة رضي الله عنها فقلت: ماذا كان يصنع النبي صلى الله عليه وسلم في بيته؟ فقالت عائشة رضي الله عنها: كان يكون في مهنتي، أي في خدمة أهله، فإذا حضرت الصلاة خرج. عباد الله، الأسود رحمه الله تعالى amuuliza Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, alikuwa akifanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa nyumbani kwake? Aisha radhiyallahu anha ambaye alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajua hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake. Qalat, akamwambia, kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasaidia wake zake ndani ya nyumba yake. Na hii ni katika tawadhu na unyenyekevu aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa ndani ya nyumba yake kuna mambo ambayo mwanamume aweza kumsaidia mke wake, asifanye kibri katika hilo, bali laingia katika kumfanyia wema mke yule na kutangamana naye kwa uzuri mke kama yule. Ikiwa wewe wajiona vile unavyojiona, alikuwa mbora kuliko sisi ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwatumikia wake zake ndani ya nyumba zao. Fa idha hadarat as-salah, lakini sala inapofika alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hashughulishwi na wake zake kutokamana na kuitekeleza ibada ya sala. Ibadallah, huyu ndiyo mfano wetu mwema wa kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na unyenyekevu aliyokuwa nao ndani ya nyumba yake. Leo waweza kumpata mwanamume jambo dogo ambalo aweza kulifanya katika nyumba yake hawezi kulifanya, aliwacha kwa sababu ya kujiona tu. Ibadallah, mke wako amekupikia akakuandalia chakula, hushindwi kufanya ili kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalau kukiondoa kile chombo alichokuletea, ukawa utamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo, bali waweza kufanya zaidi ya hayo, na wala si alama ya kuwa wewe ni dhaifu mbele ya mke wako, bali ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, katika jambo ambalo baadhi yetu tumeligura katika majumba yetu ni kudhihirisha mahaba kwa wake zetu, jambo ambalo baadhi yetu huona ni udhaifu, lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alituonyesha mfano bora katika hilo. An Amr ibn al-As radiyallahu anhu qala: sa'altu Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam faqultu ayu an-nasi ahabbu ilayka ya Rasul Allah. Sikiliza huyu sahaba asema, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani unayempenda zaidi ya Rasul Allah? Faqala sallallahu alaihi wasallam Aisha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaraddadi kusema wazi kuwa yule ninayempenda zaidi ni mke wangu Aisha radhiyallahu anha.
Ibadallah, leo kwa hatari inayotuzunguka katika mujtamaa tunaoishi, muonyeshe mke wako mahaba, umwambie wazi kuwa wampenda kama alivyokuwa akisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpe maneno mazuri, la sivyo ibadallah, hatari iliyoko atasikia maneno haya mazuri, lakini kwa asiyekuwa wewe. Ni wangapi majumba yao yamevunjika kwa sababu ya wake zao kutosikia maneno mazuri kwa waume zao? Hata kumsifu anapomfanyia jambo zuri hamsifu, akasikia maneno hayo mazuri kwa mwingine, ikawa ni sababu ya kuharibu nyumba yake. Ibadallah, hili ni jambo sahali, na una mfano mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hujakuwa bwege wewe mwanamume, wala hujakuwa dhaifu mbele ya mke wako kumuonyesha kuwa wampenda mke wako. Ibadallah, alifanya hivyo kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayu nnasi ahabbu ilayka ya Rasulullah? Qala Aisha, walhamdulillahi rabbil alamin.